Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tulipo ni katika daraja la Mpiji, daraja ambalo linatenganisha mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, ambapo jana kupitia mitandao ya kijamii ya Mwananchi Digital tuliripoti kuhusiana na uwepo wa shimo ambalo lilikuwa limeonekana kwenye barabara hii, na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa aliweza kutoa kauli na kusema kwamba mpaka kufikia kesho eneo hili litakuwa linapitika. Na leo tumefika, kama unavyoona picha mbalimbali zinavyotembea, eneo hili linapitika kwa sasa hivi, lakini kwa upande mmoja. Upande mwingine ule ambao ulikuwa umetoboka pakiwa pamezibwa. Tuko na wajenzi ambao wako hapa kwa ajili ya kulishughulikia hili swala. Tunapiga nao story, watuambie ni kitu gani kilitokea mpaka kukatokea shimo kwenye barabara. Habari mzima?
Salama, nashukuru Mungu.
Poleni na hongereni kwa kazi nzuri.
Nashukuru.
Watu walikuwa wamepata wasiwasi wa kupita kwenye barabara hii, lakini kwa sasa hivi wanapita.
Mimi naitwa Abduli Abdalla Mlanzi. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Good Promise Construction Limited. Ni kweli tumepambana kama unavyoona, hatuwezi tukapingana na hali ya mvua. Hili ni tatizo ambalo limesababishwa na mvua zinazonyesha kwa kipindi hiki. Ilitokea mazingira ya jioni jana kwenye saa 10 tuliona hiyo hali tukapambana nayo kutoka saa 10, lakini tunashukuru Mungu mpaka kufikia alfajiri ya leo tumeweza kufungua barabara, na tuna imani kwamba ikifika kwenye majira ya kuanzia saa 10 na kuendelea barabara yote itakuwa inapitika. Hii kufunga upande mmoja ni kwa sababu ya kile kilichofanyika pale kiweze kuwa kwenye situation ya ule umadhubuti, kwa sababu solution tuliyofanya pale ni permanent solution, sio kama tumefanya kitu cha temporary, hapana.
Kitu gani sasa kilitokea Watanzania wanatamani kufahamu mpaka barabara ikatoboka kwa chini?
Hii nafikiri ni mvua imenyesha Dar es Salaam, japo ilikuwa ionekani kwa Dar es Salaam kuwa mvua nyingi, lakini baadhi ya mikoa jirani inaonyesha kwamba kulikuwa na mvua kubwa. Mvua ile ndio imesababisha hichi tunachokiona hapa, kwa maana mvua ikinyesha na madaraja yana muda, tulifanya river training na vitu vingine kwa ajili ya kukabiliana na hiyo hali, lakini huwezi ukaweka kipimo, Mwenyezi Mungu ndo anajua tatizo hili linakuja kwenye mazingira yapi. Tunashukuru kwamba hii hali tumeiona kabla haijaleta maafa kwa ndugu zetu, kwa Watanzania wenzetu ambao tunatumia hii barabara.
Kitu gani sasa mmekifanya mpaka kuziba lile tundu ambalo lilikuwa linaonekana kwa juu? Mimi nimefika nimekuta lile tundu limezibwa. Kitu gani kimefanyika?
Kwanza wataalamu walifika kama ilivyo kawaida kushirikiana na wakala wa barabara na mimi kama mkandarasi ambao nimepewa kushughulikia hii issue. Kwa hiyo tulijadili kwa pamoja, tukaamua, tukaona njia nzuri ambayo itakuwa sahihi kabisa ya kutatua hili tatizo ni kuleta mabolda makubwa, mawe makubwa pamoja na zege. Hiyo ndo kitu ambayo tulikubaliana wote na tukaamua kufanya zoezi hilo usiku wa jana kuanzia saa 4 mpaka ile alfajiri, asubuhi alfajiri. Tulifanya organization zote, kila mtu alikaa kwenye nafasi yake, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya zote mbili, Bagamoyo pamoja na Ubungo, kushirikiana na mkuu wa mkoa na mameneja wa TANROADS wa mikoa yote miwili. Pia tulikuwa nao madiwani na raia wengine ambao walikuwa kama wakisaidia watu wasiadaike na hili tukio ambalo lilikuwa linaendelea hapa.
Nyie ndio mmepewa dhamana ya ujenzi wa hili na umeniambia kwamba mmeshalikamilisha mpaka kufika mchana, kila kitu kitakuwa ni sawa kabisa. Nini unaambia Watanzania ambao sasa wameliingiwa na hofu kutumia hii barabara?
Mimi nawaambia wasiwe na hofu yoyote. Wakala wa barabara yuko active, yuko macho kuangalia ni matatizo kama haya yanayokuja. Hili ni tatizo kama tatizo lingine ambalo tunapambana nalo kwa asilimia kubwa. Tunaelekea pazuri, kwa sababu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba barabara inapitika, ndio hicho kilichofanyika hapo. Lakini hatua zingine madhubuti kabisa ya kulifanya hili daraja liendelee kuwa salama kwa siku zote bado tunaendelea nayo.
Tuambie jitihada gani zilifanyika mpaka kuhakikisha barabara hii inapitika na ni saa ngapi watu walianza kupita kutumia magari?
Mimi naitwa Emily Mkaki, ni mkurugenzi wa huduma za uendeshaji wa TANROADS. Asante, nashukuru. Na ni kweli jana shida imetokea ya maji ambayo yamekula sehemu ya barabara, maingilio ya pale ambapo daraja lina connect pamoja na njia ya kuingilia barabarani, kuingilia kwenye daraja. Lakini jitihada zilizofanywa na serikali kupitia wakala wa barabara TANROADS ni kumleta mkandarasi kwa haraka ambaye alianza kazi ule usiku na kuhakikisha walau kufika asubuhi barabara inaweza kupitika. Na tumefanikiwa kuifungua barabara ikiwa ni saa 12 kasorobo kwa upande mmoja, kwa maana kwamba ule upande uliofanyiwa marekebisho utaendelea kusubiri na kupata ule uimara wake halisi, na baadaye na wenyewe utafunguliwa pale ambapo wakandarasi watajiridhisha kwamba sasa panawezekana.
Ni katika daraja la Mpiji, daraja ambalo linatenganisha mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Taarifa za hapo awali, daraja hili lilikuwa limefungwa kwa muda kutokana na changamoto ambayo ilikuwa imejitokeza, lakini kutokana na kauli ya Waziri Innocent Bashungwa, eneo hili limefanyiwa kazi na kama unavyoona magari ambayo yalikuwa yamezuiliwa kupita kwa sasa yanapita, lakini eneo ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyiwa kazi kama unavyoona lile pale limefanyiwa kazi na limefungwa kwa muda kwa ajili ya kuendelea kujipa uhakika zaidi wa kile kilichofanyika na baadaye kuruhusu magari kupita katika barabara hii. Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Diana Songa na hii ni Mwananchi Digital. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube tunapatikana kama Mwananchi Digital, lakini kule Instagram tunapatikana kama Mwananchi Official.